Usalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo nataka tujifunze njia kuu sita ambazo Bwana Yesu Kristo anaweza kukutumia na kulitukuza jina lako. Wengi tunahitaji tutumiwe na Mungu kwenye maisha yetu, lakini hatujui tufanye nini. Sasa Mwanzo 12:2-3 maandiko anasema Mungu atalikuza jina lako na atakufanya baraka ya milele. Atawabariki wanaokubariki na atawalaani wanaokulaani. Sasa nataka haya mambo sita yaangalie kama njia ya kuweza kumtumikia na kumfanya Bwana Yesu Kristo kukutukuza kati ya mataifa na kukufanikisha kirahisi. Moja, vuta watu kwenda kwake, waongoze watu kuokoka na kutenda haki. Ukisoma Danieli 12:3 anakuambia na wale watu wanaoongoza watu kutenda haki watakuwa nyota milele, na wale wenye hekima watakuwa mwangaza wa anga. Lakini mbili, mwamini, mpokee, uokoke, ubatizwe na ujazwe Roho Mtakatifu. Maandiko anasema aaminie akabatizwa ataokoka, asiyeamini ataangamia. Soma Marko sura ya 13, 14, 15 hadi 16. Lakini amini 16 mstari wa 14 mpaka 18. Lakini pia tatu, pata maarifa kuhusu ufalme. Hosea 4:6 maandiko anasema watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kitu cha nne, tengeneza moyo wako uwe mnyonge, upondeke na unaposikiza sauti ya Mungu utetemeke. Soma kitabu cha Isaya sura ile ya 66 mstari wa 2. Maandiko anasema watu hawa ndio nitakaoangalia, wenye mioyo minyonge, waliopondeka na wanaotetemeka wanaposikiliza sauti yangu mimi Bwana, asema Bwana wa majeshi. Tano, penda neno lake, litafakari na liishi kila siku. Soma Joshua 1:5 mpaka 9, nakwambia maneno haya yasiondoke kinywani mwako, yatafakari usiku na mchana, na tenda sawa sawa na maneno hayo, ndipo utakapofanikiwa sana. Sita na mwisho, kumtii na kumsikia na kumfuata Roho Mtakatifu. Ukisoma kitabu cha Warumi 8:26, kadhalika Roho naye anatusaidia kuomba. Na maana tunapomsihi tukatembea naye atatuombea, lakini pia anatupa vipawa, lakini pia yeye ndo atakayekuwa msaada. Kusoma kitabu cha Yohana 16 kuanzia mstari wa 7 mpaka ule wa 16. Kwa hiyo usikate tamaa, usichoke. Ina maana unapozidi kumpendeza Mungu, unamsihi Roho Mtakatifu, anakutia nguvu, lakini pia unatembea katika uhakika wa mbingu kwamba Yesu Kristo yuko upande wako na anakufanikisha. Sasa vile vikwazo, zile ndoto mbaya na majaribu, jitahidi kuyashinda ili isije ikatokea umeshafika katikati unakata tamaa na unarudi chini. Naitwa Apostle Johannes John. Ningependa uwe ni mwendelezo katika kufuatilia mafundisho haya, kushare, kulike, comment, kwa sababu mafundisho haya sio ya kwangu bali ni ya Yesu mwenyewe. Anahitaji kutengeneza maisha mapya ya kwako na uweze kuendana na misingi ya nyakati hizi za mwisho. Lakini pia nataka nikusihi na nikwambie, hujaokoka, hujampokea Kristo, rudia maneno haya, sema, maana neno linasema tu, ili mtu aokoke akiri kwanza kwa kinywa chake kwamba Yesu Kristo ni Bwana na amini moyoni mwake kwamba Yesu au Mungu alimfufua kutoka wafu. Je, waamini? Kama unaamini sema, Bwana Yesu, leo ninaamini, naomba Mungu unisaidie kutoamini kwangu. Naomba leo niandike kwenye kitabu cha hukumu au niondoe kwenye kitabu cha hukumu, niandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Lakini pia baada ya hapo, unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha unatengeneza mazingira ambayo yanaweza kukusaidia ili usije ukakata tamaa katika kumtafuta Mungu. Mungu aliye hai anakuwa anahitaji watu ambao wanajitoa, wanakuwa tayari kusimamia neno la Mungu, wanakuwa tayari kusimamia upendo wa Mungu, wanaosimamia hekima ya Mungu na kusimamia maslahi ya Mungu. Mungu, naomba uwaongoze watoto wako, uokovu wako usiondoke kwao. Baba, kama walifanya chochote ambacho si cha kimungu, kikateketee kwa damu ya Yesu Kristo, kikaangamie kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru, asante kwa ajili ya utukufu wako, ni neema yako Bwana, asante.